Breaking news muda huu hapa ni utenguzi ambao umefanywa na Mheshimiwa Rais John Pombe Joseph Magufuli kupitia Ikulu, ambapo kupitia akaunti ya Ikulu Tanzania imeposti taarifa ambazo zimefanywa na taarifa ambazo ni za uteuzi mpya wa viongozi hapa Tanzania. Lakini kuna breaking ambayo imekuwa imewashangaza watu wengi sana, na taarifa hiyo hapo mimi nakusomea kama ifuatavyo. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli leo tarehe 15 Julai 2020 amefanya uteuzi wa viongozi wa mikoa na wilaya kama ifuatavyo. Kwanza, Mheshimiwa Rais amemteua Bwana Abubakari Kunenge kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Kabla ya uteuzi huu hapo, Bwana Kunenge alikuwa katibu tawala wa mkoa wa Dar es Salaam na anachukua nafasi ya Bwana Paul Christian Makonda. Pili, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Bwana Joseph Mkirikiti kuwa mkuu wa mkoa wa Manyara. Kabla uteuzi huo, Bwana Mkirikiti alikuwa mkuu wa wilaya ya Hanang' mkoani Manyara na anachukua nafasi ya Bwana Alexander Pastori Mnyeti. Tatu, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Bwana Paulo Mshimo Makanza kuwa katibu tawala wa mkoa wa Dar es Salaam. Kabla ya uteuzi huo hapo, Makanda alikuwa mkuu mwandamizi wa Benki Kuu ya BOT na anachukua nafasi ya Bwana Abubakari Kunenge ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Nne, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Dr. Seleman Serera kuwa mkuu wa wilaya ya Kongwa mkoani Dodoma. Kabla ya uteuzi huo hapo, Dr. Serera alikuwa afisa mwandamizi wa Chama cha Mapinduzi CCM makao makuu na anachukua nafasi ya Bwana Deo NJJB. Tano, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Simoka Mayeka kuwa mkuu wa mkoa wa wilaya ya Chunya mkoani Mbeya. Kabla ya uteuzi huo hapo, Sergeant Mayeka alikuwa Jeshi la Ulinzi wa Wananchi Tanzania JWTZ na anachukua nafasi ya Bi Pascalina Melipriska Makundi. By the way, hizo ni taarifa tu ambazo zimetoka Ikulu na utenguzi ni mwingi sana. Lakini katika moja kati ya taarifa ambayo imeonekana kuwatikisa watu na kuwashtua ni uteuzi wa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Ni moja kati ya viongozi ambao wamestahili au wamestahimiki kuwa katika nafasi zao kwa muda mrefu sana. Mimi naitwa Gerald Gerald, nipo na Silver Laka and of course tunaiongelea kwa undani taarifa hii hapa ya uteuzi wa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Christian Makonda.
Siku ya jana Paul Makonda, kwa muda mrefu kumekuwa na tetesi chini kwa chini kwamba Paul Makonda atagombea ubunge wa Kigamboni, na siku ya jana tarehe 14 tetesi zilikuwa kubwa zaidi, na leo amethibitisha kwamba kweli anautaka ubunge wa Kigamboni, na siku ya leo ametangaza kuchukua fomu ya kugombea ubunge wa Kigamboni. Ametia nia kule Kigamboni na nachosubiriwa sasa hivi ni kura za maoni kwa kule Kigamboni, nani ambaye atashinda kuania kugombea nafasi ya ubunge kupitia CCM katika jimbo la Kigamboni ambalo kwa sasa hivi linashikiliwa na ndugu Faustin au ndugu Lila ambaye alikuwa waziri wa afya chini ya Ummy Mwalimu ambaye alitenguliwa na nafasi yake kuchukuliwa na Mollel. Mbali na Makonda, kiongozi mwingine wa mkoa ambaye ameshtua watu wengi baada ya kutangaza kugombea ubunge ni Aggrey Mwanri ambaye yeye kwanza tuliona taarifa ya utenguzi wake na kutoka Ikulu kwamba anastaafu na watu kujiuliza maswali mengi na kuwaje Mwanri anastaafu kutokana na bado ana nguvu. Ali Tabora watu walikuwa wanampenda zaidi, lakini kumbe Mwanri alikuwa na nia yake nyingine ya kugombea ubunge, na siku ya jana amechukua fomu ya kugombea ubunge kwa upande wa Siha Same huko mkoani Kilimanjaro, ambapo jimbo hilo pia anagombea na wabunge wengine kutokea CCM, kila mtu ametia nia kule. Pia Mollel naye amechukua fomu ya kugombea ubunge jimbo moja na Bwana Mwanri ambaye yeye kwa sasa hivi ana ushawishi mkubwa na watu wengi wanamkubali zaidi. Sasa Paul Makonda siku ya leo baada ya kuchukua fomu kugombea ubunge kwa jimbo la Kigamboni ilishtua watu wengi zaidi na watu wengi kujiuliza maswali na kwaje anachukua fomu ya kuwania ubunge ikiwa bado anatambulika kama mkuu wa mkoa. Je, atamudu vyeo vyote viwili, ukuu wa mkoa pamoja na ubunge? Kwa mara ya kwanza tungeona nafasi mbili zikishikiliwa na mtu mmoja. Lakini jioni hii Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amefanya utenguzi wa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na sasa hivi nafasi yake inashikiliwa na mtu mwingine. Sasa Makonda alikuwa amelishika jiji la Dar katika engo zote. Hakuna mtu ambaye mfahamu Makonda. Moja kati ya wakuu wa mikoa ambao amekuwa maarufu sana katika mji wa Dar. Tunaanza na Yusuf Makamba, alikuwa maarufu sana katika mji wa Dar.
Mwingine alikuwa Abbas Kandolo. Abbas Kandolo alikuwa maarufu baada ya kuzipiga marufuku zile juisi za Sayona pamoja na maji ya Kandolo ambayo kila mtu alikuwa anayapenda sana. Kitendo cha kuyapiga marufuku ya yale maji yakanitoga Kandolo kwa sababu alikuwa hapendi sana kuyaona, sababu yalikuwa yanachafua mji wa Dar es Salaam. Wakapita wakuu wa mikoa wengi kina Sadik Mek Sadiki, lakini Paul Makonda akaja naye akalishika jiji la Dar na akapata umaarufu kama Yusuf Makamba pamoja na Abbas Kandolo. Na Makonda sasa hivi ametangaza nia ya kugombea ubunge wa jimbo la Kigamboni. Huenda kuna vitu ambavyo ameviona kule Kigamboni na anahitaji kuvitatua. Mara ya kwanza watu wengi walihisi kwamba huenda alikuwa analihitaji jimbo la Kawe la Halima Mdee, lakini Kawe kule tumeona Mwijaku, tumeona Josephat Gwajima kupitia CCM wamechukua fomu wakilihitaji jimbo ile. Maybe Kinondoni, lakini Kinondoni tumeona mbunge mkongwe Idi Azan naye amechukua tena fomu kugombea Kinondoni. Lakini Ilala kuna Zungu mwingine, Idi Azan Zungu naye pia yupo kule na atachukua fomu atagombea. Ubungo hatujajua nani atagombea. Kwa upande wa Kibamba tumeona Mnyika ametangaza kwamba hatagombea tena ubunge kwa safari hii, ila atapumzika, na akiwa kama katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema atabaki bize na shughuli za kukikuza chama cha Chadema. Jimbo jingine ni la Ukonga. Tumeona kwa upande wa ACT Wazalendo wakazi mpaka sasa hivi ameonyesha nia kugombea ubunge jimbo la Ukonga, lakini pia CCM Waitara ameonyesha nia ya kugombea jimbo hilo kupitia CCM, ikiwa mwaka 2015 alishinda ubunge wa jimbo la Ukonga kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na mwaka 2020 amekiama chama hicho na amehamia CCM na ametangaza nia kugombea ubunge huo, ubunge jimbo la Ukonga kupitia CCM. Habari ya Makonda kugombea ubunge sio habari ngeni katika vichwa vya watu wengi. Wengi walitarajia hilo, na hata katika kauli zake hivi karibuni alisema kwamba watu wasimuonee wivu pale anapotajwa mara nyingi kwamba kuna majimbo atagombea ubunge. Na siku ya leo asubuhi amethibitisha kwamba ni kweli ana nia kuwa mbunge katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bunge la mwakani litakuwa na kasheshe na watu wengi watakuwa na hamu ya kufuatilia vikao kutokana na watiania wamekuwa wengi zaidi, na watiania watu wengine ambao hawakutegemewa kwamba watakuja kugombea ubunge. Tukianza kwa upande wa watangazaji, kuna kutoka Clouds, kuna mtangazaji mmoja ameshachukua fomu mpaka sasa hivi.
Kuna watangazaji watatu mpaka sasa hivi.
Kuna waigizaji Steve Nyerere, kuna wanamuziki Mwana FA ametangazania, kuna mameneja Babu Tale ametangazania, watangazaji kama Mwijaku, kuna Haris Kapiga kutokea Clouds ametangazania.
Kuna Baruani Muhuza pia kutokea Azam naye ametangaza nia Kigoma mjini.
So watu maarufu wamejitokeza wengi zaidi wakiutaji huu bunge. Wengine walitajwa mpaka na rais, tunasubiria watakuja na majibu gani. Kama Harmonize, rais alimpendekeza agombee kule kwa Mtwara kupitia jimbo la Ndanda. Hatujajua kwamba bado ana nia ya kutaka ubunge kupitia jimbo la Ndanda.
Kuna mambo mengi pia ambayo watu walikuwa wanadhania labda ni masihara, lakini pia kwa mwaka huu hapa inawezekana bunge kama likienda sawa, basi inawezekana ni bunge la kwanza kubeba watu maarufu wengi sana, kwa sababu mpaka sasa hivi tofauti na mamia ya watu ambao wamechukua nia, wameonesha nia ya kugombea ubunge, wengine uviti maalumu, lakini pia nafasi nyingine zote za kiserikali, lakini wasanii pamoja na watu wengine maarufu wamekuwa ni watu wengi sana, kwa sababu Joyce Kiria naye pia akachukua fomu, kama umefuatilia umeshuhudia hilo hapo swala. Lakini kule Mbeya Joseph Mbilinyi bado anapingana na Tulia Ackson, bila kusahau Sister Faye naye kachukua fomu bwana kutaka kugombea, na chama ni kile kile, Chama cha Mapinduzi CCM. Steve Nyerere kama ulivyomtaja, lakini pia sio huyo, na wengine wengi kama kina MC Pilipili wamerudi kwa Dodoma kugombea kule pale, lakini Chopanga, yes, CCM wao.
Chopanga kupitia Ubungo.
Na ukishuhudia au ukifuatilia zaidi utagundua kwamba CCM ni moja kati ya chama ambacho kimechukua watu maarufu wengi sana.
Pia tusisahau Kingwendu ametangaza nia kupitia jimbo la Kisarawe kupitia chama cha CUF.
Umeona mambo hayo. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba bunge la mwaka huu kama likipitishwa jinsi wananchi labda wanavyowataka wasanii, basi litakonteni watu wengi sana. Inawezekana pia labda inawezekana ni mwanzo au ikawa ni mwendelezo mzuri wa chachu wa maendeleo kutokana na wasanii au vijana Kuwa bungeni na kuongoza wananchi ambao kwa sasa hivi wanaenda kidigitali na tofauti au na ni sawa pia na wasanii au watu maarufu jinsi wanavyoenda hivyo hapo. So wasanii ni wengi sana, lakini pia Chama cha Mapinduzi ndo kimekomba wasanii karibia wote na kuonesha nia hiyo hapo. Harmonize mpaka sasa hivi hajamsikiliza rais, bado hajaonesha nia ya kugombea, lakini tusubirie, inawezekana pia ni nafasi au muda anasubiria subiria tu achungulie nini ambacho kitafuata, na pia anaweza kaonesha nia akamfuata kama Babu Tale meneja wake wa zamani ambavyo atafanya kule Morogoro, kijiji, Morogoro vijijini bila shaka.
Mimi naitwa Silvaraka, nilikuwa hapa kwa ajili ya kupa update kuhusiana na kile ambacho kimetokea muda si mrefu. Nimepata taarifa hii kuhusiana na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kutenguliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kuanzia sasa hivi si mbunge tena, so ataikabidhi ile ofisi ya ukuu wa mkoa pamoja na mali zote kama gari ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, sasa ataikabidhi kwa mtu mwingine.
Yes, lakini pia bila kusahau Mheshimiwa Paul Christian Makonda sasa hivi hatakuwa jirani wa yule bimama mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya ya Ilala Sofia Mjema.
Sofia Mjema.
Walikuwa na ofisi ambayo imewekwa katika geti moja. Sasa hivi sio majirani tena, vitu vinabadilika kwa sekunde tu. Tusubirie kama tuone Mheshimiwa Paul Christian Makonda atachaguliwa kuwa mbunge wa Kigamboni.